Kwanza niwaambie, nichukue fursa hii ya kuambia ndugu zangu wanaoishi Kenya, Tanzania, wa Kenya, kuwa ni kweli ndugu zetu tulipata mkasa kule Nairobi, katika hoteli ya Dusit, eneo la Riverside, na ni kweli watu wetu 16 wa Kenya walipoteza maisha yao. Wawili Mwingereza na Marekani pia wakapoteza maisha yao, na watu watatu kutoka bara la Afrika pia wamepoteza maisha yao. Lakini pia tujivunie kuwa Kenya bado imesimama imara. Magaidi hao walikuwa wanataka kuumiza hadhi, kuleta maafa, lakini Kenya yetu vitengo vya usalama vilidhibiti shida ile, na watu 700 walitolewa pale, walinusurika wakatolewa bila kuumia. Watu 18 ndio wako hospitali sasa hii. Kwa hivyo Kenya bado tulisimama imara, ijapokuwa ni wakati wa majonzi, na tuchukue fursa hii kama Wakenya ambao wanaishi Tanzania tutume rambirambi kwa waliopatwa na msiba, lakini pia tuwaombee ambao wako hospitalini sasa hii wapate afueni. Lakini zaidi tujivunie kuwa nchi yetu haikusitishwa na magaidi hao walikuwa wanataka kuleta maafa. Tumesimama imara. Iliyobaki sasa ni kudhibiti shughuli hii, kuangalia ni kwa nini jambo hili lilifanyika. Kwa hivyo uchunguzi wa hali ya juu sasa unafanywa kubaini ni kina nani walioshughulika na shida kama hiyo. Lakini pia tujivunie, tushukuru kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli juzi alitoa rambirambi zake kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa Tanzania inasimama na Kenya katika shida hii. Kwa hivyo tunashukuru na tushukuru Mungu kwa hayo.
Aha. Wanamgambo wa Al-Shabaab wamefanya matukio kadhaa nchini Kenya, likiwemo lile kubwa kabisa la Garissa ambalo watu wengi sana walipoteza maisha, lakini kwenye kituo kile cha maduka makubwa Westgate na matukio kadha wa kadha. Pengine hii inahusiana na kisasi cha jeshi la Kenya kuwa Somalia, lakini nikiangazia kuna majeshi ya mataifa mengine pia yako pale. Kwa nini Kenya?
Na hilo ndo swali kubwa zaidi. Kwa mtazamo wetu ugaidi ni ugaidi pale popote, na mgaidi kama hasidi hana sababu. Tushasikia, tushaona ugaidi ukifanyika Ubelgiji juzi, Uingereza, Marekani, mara kwa mara watoto wadogo wanauawa. Kwa hivyo mgaidi ana sababu zake, na sababu zake ni kukutia hofu wewe, kugeuza maisha yako, maisha ya jamii yanaendelea vipi pale, kumfanya nyinyi msifanye yale ambayo unafanya kila siku. Maanake na hilo ndo swali kubwa. Kenya iko peke yake Somalia, iko nchi zingine. Maana Kenya iko katika majeshi yake iko katika AMISOM. Na AMISOM ni jumuiya ya majeshi kutoka nchi mbalimbali. So kwa nini Kenya? Saa hii tulikuwa niko na dada yetu Ana, tunaangazia magazeti na wametoa taarifa wanamgambo wa Al-Shabaab kusema kuwa sababu walioingia Kenya na kuvamia Kenya na kuleta maafa haya yote ni kuhusu kwa sababu walikuwa wanataka kutoa ujumbe kwa Rais Trump. Sasa unajiuliza maswali.
Kuna connection gani?
Wanataka kutoa ujumbe kwa Rais Trump kuhusu kwa yeye anaangazia sana masuala ya Israel. Anatambua sana Israel katika gazeti ya leo Tanzania. Sasa unajiuliza, je, ni sababu hizi tuzielewe vipi? Kwa hivyo mimi naona gaidi yote yule huwa na sababu zake nyingi sana ni kuharibu na kuua. Na twashukuru kwa nchi za dunia ikiwepo Afrika Mashariki, Tanzania hapa, rais wetu hapa, wote wamesimama kusema ugaidi hauna nafasi katika wakati wetu. Ikumbukwe pia ugaidi upo ushafanyika hapa Tanzania katika Balozi wa Marekani hapa miaka 10 iliyopita. Kuna ugaidi unaofanyika kule kusini mwa Tanzania. Kwa hivyo tuseme tu mara nyingine inakushinda ni kwa nini magaidi wanafanya vile, lakini wana sababu zao, lakini sababu zile si sababu za kujenga. Na kama shida iko watu ukawa wakaongea, huwezi kuongea na maharamia, unaongea na serikali. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu. Tuseme sababu wanazijua wao, lakini sisi tunajua sababu ni kuhakikisha kuwa maisha, maendeleo yenu na utaifa wenu na maisha yenu hayawi vile ambavyo mwataka.
Aha.
Kwa hivyo labda naona ni tu hivyo.
Sawa sawa. Tukiangalia baadhi ya taarifa ambazo tumezipata kutoka katika vyombo hususani vya Kenya, vyombo vya habari vinaeleza baadhi ya waliofanya shambulio hilo walikuwa wakiishi katika jamii ile. Kwa hiyo inamaanisha tunaishi na watu na wahalifu hao. Kama jumuiya ya Afrika, ni kipi kifanyike kama nguvu ya pamoja katika kuondoa matatizo haya?
Asante sana. Kwanza umesema kitu muhimu sana. Uhalifu hawezi, ugaidi kama huu wa kimataifa hawezi simamiwa na nchi moja peke yake. Kwa hivyo nchi lazima zishikane bega kwa bega kuangazia swala hili, tuone ni vipi tulidhibiti. Si bara moja, manake uhalifu huu unafanyika na Afrika, ufanyika Afrika, ufanyika Uingereza, bara Europa, bara kila pahali kuna vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni vizuri nchi na mataifa yaje pamoja kudhibiti swala hili. Sana sana mimi ni kuangazia kuhusu habari na mipangilio ya hawa mabwana ambao wanataka kuleta uovu huu. Watu wawe wana share information, wanasaidiana na mbinu na habari zote ambazo wanazipata. Umesema swala zuri sasa kuhusu watu ambao hawafanyi kitu tu siku moja, wanapanga kwa muda. Na ni kweli ripoti ambayo kunazo wanasema wamekuwa hapa kwa kama miezi 4 katika jamii. Kwa hivyo unaona kitu muhimu sana ni tuanze kule chini katika mitaa yetu. Inasemekana kwa ile gari iliyotumika ilikuwa anakuja pale Riverside hapo Dusit, gari ilikuwa inaonekana mara kwa mara, watu walikuwa wanaonekana mara kwa mara. Nafikiri kitu muhimu ni kuwa jameni, ukiona kitu ambacho una maswali nacho, ukiona mtu ama kitu kitendo kinafanyika ambacho si cha kawaida, ni vizuri sasa tuanze sana kufanya kazi karibu karibu sana na vitengo vya usalama ili vipate habari mapema, ili sasa vitengo vya usalama vianze kufanya uchunguzi mapema. So badala ya kukabiliana na magaidi wakati kitendo kinafanyika, tuwe tunapata fursa hii ya kuanza kufifanyia kazi mapema kabla mambo kama hayo kufanyika. Kwa hivyo kupatiana intelijensia kuhusu mambo haya yanayofanyika itakuwa vizuri sana, ili tudhibiti haya mambo kabla hajafanyika katika vijijini, katika pahali popote ambapo utaona kitu chafanyika ambacho kinakupatia maswali na utata, kwa tunaweza kushirikiana katika habari hizi.